Amatirio.
Keki Music Daily.
Basi niache, tuachane. Umekutana kibu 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 kibongo, tunaachana kibu kibu.
Kwa Chino.
Chino. Hayo ni mawazo yake, lakini ukizungumza Bongomani, yeye Bongomani yenyewe kamkuta msanii wa Kongo anaitwa Bongomani. Kwa hiyo ukizungumzia hiyo ni aina tu ya idea jinsi gani anafikisha, na ukifuatilia nyimbo ya Mbosso na Chino haizungumzii mapenzi.
Subscribe Miujiza TV.
Mambo vipi?
Na bwana mzuka sana. Karibu sana.
Fresh mwanangu mzima.
Utawala.
Tuko live kupitia Miujiza TV mzee.
Jamaa wewe mtu mbaya sana. Yaani wewe alivamia tu maskani na nini, hauna taarifa na nini. Lakini poa.
Wakati mwingine wanasema kwamba mtoto akichezea wembe mwache umkate.
Karibu sana.
Wewe unafikiria kwamba hii sentence mara nyingi iko sawa kwa watu ambao wanazungumza hivi?
Ya, sidhani, lakini kwa nini umwachie mtoto wembe au umkate?
Ni mtazamo wa watu pia ambao wanakuwa wanazungumza kuhusiana na mambo kama haya. Mzee, unajua mambo sasa hivi ni ya moto kwa vijana. Vijana wanajiwekeza sana kwa asilimia kubwa. Ufahari kiasi gani kuishi mazingira kama haya?
Ni kitu cha kawaida. Unajua kwenye maisha lazima ujitengenezee future yako mbele. Si umesoma?
Okay.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amebless, hiki ndicho ambacho amenibariki. Kwa hiyo nikaona isiwe tabu, na mimi nimeamua kujichagulia hapa ndipo ninapoishi.
Pengine wanasema fedha za YouTube hizi.
Biva.
Eh? Hela ya YouTube mzee.
Acha hizo bwana.
YouTube inalipa sasa hivi.
Anyway, tunamshukuru Mungu kwa sababu ndicho Mungu alichoamua kukupa. Lakini sio mbaya sana kwa sababu umenivamia tu na hujaniaga rafiki yangu, hujaniambia kama leo unakuja. Poa basi tukae basi ili tuweze kuzungumza kidogo.
Haina noma mwanangu. Tuzungumze mambo mengi.
Amini.
Tuzungumze michongo ambayo imetuleta hapa na hope kwamba watazamaji wa Miujiza TV wako live sasa hivi kutufuatilia kupitia Social Quick, na hapa sisi tuna bang na Masanda, yule mtu ambaye aliachia kazi ya Ubaya Ubwela, sanii la Simba Sport Club. Hope kwamba Ahmed Ally anaenjoy kupitia interview hii, kwa maana ndio mtu ambaye Ubaya Ubwela imefika mjini sababu yake hii. Miujiza TV tumefunga kambi bila hiana, tuko mtaani kwake kuzungumza naye kupitia Social Quick. Mimi naitwa Biva Phrase. Asante kwa timu nzima ya Miujiza TV behind the camera. Ndio hivyo ambavyo wanasababisha Kirumba, ndio bado kodi yetu ile ya ushindi muhimu kupitia Panga Bei, alafu tutashukuru baadaye. Masanda, Ubaya Ubwela ni moja kati ya joint ambayo of course watu wengi walikufahamu kwa ukubwa mpaka kufikia hadhi ya kuweza kufanya kazi na Simba. Natamani tushare ile moment ya kipindi ambacho unafanya kazi hiyo mpaka sasa hivi kukupa hilo jina.
Wanasema kila kitu kina wakati wake. Naweza nikasema Ubaya Ubwela imenipa jina kubwa sana, na kwa sababu kitu ambacho nilikiandaa. Sio, unaelewa?
Okay.
Aha, kwa hiyo naweza nikasema hivyo kwa kifupi, ni kitu ambacho kimenisogeza kunitoa sehemu moja na kunisogeza sehemu nyingine. Japo nafanya muziki, lakini watu wengi sana wamenifahamu sana kupitia nyimbo ya Simba ya Ubaya Ubwela. Yeah.
Idea nadhani ni baada ya kupata slogan kutoka kwa Ahmed Ally, Ubaya Ubwela, ubaya umerudi, si ndivyo? Ukaamua kuingia studio kufanya jambo. Pengine kwa kipindi ambacho umefanya nyimbo hii ya Ubaya Ubwela, na natamani kujua ile nyimbo ni baadhi ya sehemu gani ambayo imekufikisha au umekutana na watu gani ambao wamepush zaidi career yako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ni kweli idea ya ile nyimbo baada ya slogan ya Ahmed Ally kwa kuisemea Simba Sports Club, lakini pia Simba ya Ubaya Ubwela imenifikisha sehemu kubwa sana, imenikutanisha na watu wengi ambao nilikuwa sifahamiani nao, imenikutanisha na media nyingi. Mfano leo Biva unakuja unanitafuta kwa sababu umeona zile kazi ambayo mimi nimeifanya. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mjini pa moto sana mzee. Natamani kujua unaishije mzee?
Tunaishi hivyo bongo bongo. Kwa sababu unajua unapokutana na watu unajifunza vitu vingi, unakutana na challenge tofauti tofauti. So mimi kwa sababu ni mwanamuziki huwa najaribu kutafuta kitu ambacho kinaweza kikawasababisha watu wakawa upande wangu. Si umenisoma?
Okay.
Kwa hiyo usishangae kusikia labda mimi nazungumziwa na watu wengi wananifuatilia kwa sababu ya vile vitu ambavyo mimi navifanya. Yeah.
Sitamani kuchukua muda mkubwa sana, turuke straight kwenye kazi, alafu baadaye stories zingine tutapiga baadaye kidogo, si ndio?
Kibongo ni moja kati ya project ambayo sasa hivi mjini inatusumbua mno mzee. Hatulali, challenge zimekuwa ni nyingi sana. Yo Biva, simu zinaita. Oya Biva, fanya jambo na huyu mtu, mtafute Masanda alafu mfanye mambo yenu. Mimi hope bila iana nimewasogezea wanangu wa Miujiza TV. Tumekutafuta pale ambako upo, umetubariki kuja mjengoni, lakini kimya kimya sisi tumetimba bila iana. Tumefuata mpaka nyumbani tuzungumze kuhusiana na hiyo project, maandalizi ya kazi, lakini pia audio alimhusika nani, video amehusika nani humo ndani, idea ilitoka wapi, video vixen walioko humo ndani, models, graphics zimekuwa ni kali. Tuzungumze kuhusiana na Kibongo. Idea kwanza imeanzaje?
Ndugu yangu Biva leo umeniambia mwanangu.
Tunazungumza na Tanzania au hiyo au ni maoni ya wanetu kutoka mtaani, wanetu kutoka pande mbalimbali za kitaa, wanasema bwana, hebu fanya jambo na mwanetu, kama vile vichwa vimekuwa ni barafu sana, alafu mwanetu hebu mtafute.
Okay, unajua Bongo ni jiji ambalo linatamanisha kila mtu aje kuishi Bongo, sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na watu wanakitamani kuwa nacho. Hiyo ndio kitu ambayo ilinisababisha mimi nikasema kwa nini nisitengeneze kitu ambacho kinamgusa kila mtu. Si umenielewa? Idea ya Kibongo imepatikana, ni idea ya mapenzi ndani yake, lakini pia ina burudani ndani yake.
Okay.
Lakini pia ina uwezo wa kukuliza na ina uwezo wa kukufariji. Kwa sababu ya watu kutamani Bongo. Bongo ni mji ambao wa Dar es Salaam. Una vitu vingi, una makabila mengi, una watu wa kila design, kila rangi. Kwa hiyo nikatengeneza kitu ambacho kina uwezo wa kushika kila engo, kwa sababu watu wote mikoani, nchi jirani wanatamani sana kuja Bongo. Kwa hiyo nikatengeneza idea ya mapenzi ambayo inahusiana na mtu ambaye ametendwa na mpenzi wake, lakini baada ya kutendwa yule jamaa akaona sio tabu, kwa nini tusiachane? Mapenzi sio pingu, sema labda tumefungwa ikawa moja kwa moja hamwezi kuachana, kwa sababu tumekutana kibongo, tunaachana kibongo, hakuna kelele wala hatuendi kwa balozi.
Okay. Bila mambo mengi. Hujafikiria kwamba idea ya Kibongo inaendana na Bongomani, kazi ambayo amefanya S2kizzy na Chino Wanaman? Pengine idea ya jina uliweza kuitohoa upande huo au kufikiria itakuja kuleta mgongano kwa Watanzania na mashabiki wako, kusema kwamba mbona kama vile amefanya kitu kwa Chino, mbona kama vile kaiba jambo huko huyu mzee
Siwezi kukataa mawazo ya kila mtu. Unajua kila mtu ana uwezo wake wa kufikiri, sio? Lakini mimi kama mimi nilifikiria kitu kama hicho. Ukisema labda mtu anaweza akasema nimechukua kitu labda kwa Mbosso ama kwa nani? Kwa Chino.
kwa Chino.
Hayo ni mawazo yake, lakini ukizungumza Bongomani, yeye Bongomani yenyewe kamkuta msanii wa Kongo anaitwa Bongomani. Kwa hiyo ukizungumzia hiyo ni aina tu ya idea jinsi gani anafikisha. Na ukifuatilia nyimbo ya Mbosso na Chino haizungumzii mapenzi. Wao wanazungumzia kitu tofauti kabisa na nilichozungumza mimi. Mimi cha kwangu ni mapenzi, ni mtu ametendwa kwenye mapenzi, kwa hiyo tunaachana. Yaani kama talaka vile. Lakini talaka ile mimi nimeigeuza, baada ya talaka mimi nimeita kibongobongo. Si umenisoma?
Nimepata hapo mzee.
Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Yaani kama vile unaruka swali kisiasa.
Lazima kwanza utumie knowledge, alafu uchanganye kwanza, upepue hizi chuya hizi nzuri, ndipo utajua maana ya kibongobongo. Yaani ile nimededicate kama ni talaka vile kwa wale ambao watu wamechukizana kwenye mapenzi na vitu kama hivyo.
Okay.
So nikaonya basi ngoja niwaletee mzigo hapo kibongobongo.
Turudi kwenye audio. Audio amehusika nani? Kagusa nani ndani?
Au ndio bwana mtu mbadi anaitwa Keki Miujiza. Ni balaa sana huyo mtu.
Mkurugenzi.
Sina mengi sana ya kuzungumza, lakini ukitaka kufahamu nini amekifanya Keki mle ndani, sikiliza kwanza hiyo ngoma, alafu ndio utajua. Kuna wakati unaweza ukakaa ukasema ni sikizi humu kagusa gusa, au waliwahi kushirikiana katika majambo. Wengi hawajamjua Keki, lakini kama utamfuatilia Keki huyo sikizi unaweza ukamuona ukamweka pembeni kabisa, ukasema ngoja tupite njia hizi. Ana kodi bro.
Fanya mwanangu. Mtaani kazi wamepokeaje kwa upande wako? Maana upande wa YouTube tumeona of course kuna social network zote kazi inafanya poa zaidi. Na natamani kujua upande wako wewe baada ya kuona kazi imeenda, reaction gani ambayo ulikuwa nao, lakini pia kitu gani ambacho ulikuwa unakitegemea kimekushangaza zaidi kwenye kazi yako?
Wanasema kila kitu kina Mungu na Mungu ndo anaiwezesha. Unajua Sikutegemea kwa ukubwa ule watu walivyoipokea ngoma ya Kibongo. Nashukuru Mungu, ngoma imepokelewa vibaya mno.
Okay.
Ni vibaya mno. Kwa hiyo kama dhamira yangu ilivyokawa mwanzo, nilisema nimefanya ngoma ya Simba ya Ubaya Ubwela, ni ngoma kubwa imeenda. Kwa hiyo siwezi kuwaangusha mashabiki zangu, japo nimewatoa katika aina ya mtindo wa ngoma nilioifanya. Kule nimewapeleka kwenye burudani ya mpira, lakini huku nimewasogeza kwenye burudani ya kimaisha ya kila siku. Si umenielewa? Kwa hiyo nimewatolea huo mzigo kibongo bongo.
Okay.
Namshukuru Mungu watu wameipokea kama vile nilivyodhani, kwa sababu bongo ina mkusanyiko wa watu wengi na ina mkusanyiko wa kila aina. Kwa hiyo na mimi nikawasogezea, basi watu wameipokea kuendana na ukubwa wa bongo.
Masanda bwana man.
Amin.
Ubaya Ubwela ni project ambayo imeenda, lakini pia Kibongo pia na yenyewe project imeenda. Kituo kinachofuata unadhani ni sehemu gani tutatupeleka? Umetoa kwenye burudani ya mpira, umetupeleka kwenye burudani ya mahusiano, nchi nzima mapenzi. Sasa kituo kinachofuata ni kipi, Masanda?
Watu wakae tu attention muda wote, wasiache kwenye follow page zangu, watakuwa wanaona nini topic gani ambazo mimi huwa naandaa kwa ajili ya kuandalia wao. Unajua mimi siwezi kuahidi leo na nitawafanyia kitu gani, lakini waamini hiki kichwa bro kina vitu vingi sana. Yaani nikianza kukuorodheshea hapa ngoma ambazo niko nazo utachanganyikiwa. Kwa hiyo wawe tu tayari na wawe muda wote jirani kwenye page zangu, wapite pite mule, ingie YouTube, wasearch pale jina langu Masanda Street Classic. Ukiandika tu Masanda STR Classic itakuwa ni rahisi sana kunipata.
Okay.
Na ukipita pita kwenye page zangu utakuwa unaona kila hatua ambayo nitakuwa naifanya.
Masanda, kwa kumalizia nimeona unatoa zawadi kwa watu ambao wamefanya vizuri kwenye challenge ya Kibongo. Hiyo idea imeishia wapi? Bado pengine challenge hiyo inaendelea kwa Watanzania, kwa madancers na watu ambao wana wish zaidi kufanya challenge kama hizo, na tamani ushare na Watanzania kupitia interview hii kupitia Miujiza TV.
Bado bro, zawadi zinaendelea. Kwa hiyo nimewapa zawadi kibongobongo kwa maana ngoma kubwa alafu ngoma kubwa mzuri. Kwa hiyo bado zawadi zinaendelea. Mtu yoyote ambaye anafanya challenge siwezi kumwambia ninampa zawadi gani, lakini nikiona ile nguvu ambayo ameonyesha kwa kufuata kile ambacho mimi nimekifanya, na mimi najaribu kumuongezea kitu kwa maana ya motisha. Sijui umenisoma?
Okay.
Kwa hiyo zawadi zipo nyingi sana, nyingi nyingi mno.
Neno la mwisho kwa kumalizia kwa Watanzania.
Neno mwisho la kumalizia kwa Watanzania, mimi siwezi kusema mwisho. Mimi huwa siku zote nasema ni neno langu la kila siku waishi nalo.
Okay.
Kwa sababu wao ndo wanasababisha Masanda Street Classic nilikotoka mpaka kunifikisha hapa. Bado wasiache moyo wa kunisapoti, waendelee kuniunga mkono kwa maana ya kunipa support kubwa, kuhakikisha wanapita kwenye page zangu YouTube, kusubscribe za kutosha, kunifollow Instagram, TikTok, Facebook kwa jina moja tu la Masanda Street Classic. Mimi nadhani hiyo ndio itakuwa support kubwa kwao.
Noma sana mzee wangu.
Amin.
Mtazamaji wa Miujiza TV, huyu alikuwa ni MSANDA, yaani anamaanisha kwamba ni Masanda, kodi imezingatiwa. Mimi naitwa Biba Fresh Kirumba, ndio ile kodi yetu ya ushindi ambayo tuko nayo. Muhimu sana, ingia YouTube alafu tafuta nyimbo ya Masanda imeandikwa Kibongo, fanya challenge, ingia Instagram, mtagi kupitia Instagram yake @MasandaClassic, alafu baadaye zawadi zikitoka utanishukuru baadaye. Asante kwa timu nzima ya Miujiza Classic team, endelea kufuata Instagram, TikTok @MiujizaTV. Hadi wakati mwingine, put up and ciao.
Subscribe Miujiza TV.